Yes, leo wanacheza Pamba Jiji na Simba Sports Club. Kwanza wewe binafsi umejipangaje kushangilia na unadhani matokeo yatakuwaje kwa mchezo wa leo?
Yaani mimi sina mengi ya kusema sana, lakini leo kuna jamaa wangu pale, yule jamaa wangu mimi simjui jina wala simtaji jina. Leo lazima atupie.
Nani huyu?
Mnyama Dumbia, mnyama Dumbia.
Na Dumbia amekuwa akisemwa sana kwamba hana performance nzuri. Wewe unawaambiaje watu ambao wanamsema sana katika mitandao ya kijamii?
Unajua katika utafutaji lazima usemwe, na kama wewe ni mtafutaji unaposemwa watakiwa ujitafakari, kwa nini nasemwa, nasema kwa mabaya au kwa mema. Lakini kwa leo Simba tuna ushindi wa 3-0, lakini kamba ya kwanza au kamba ya pili lazima mnyama Dumbia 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 ndani.
Lakini Pamba Jiji wamekuwa wakikamia sana katika uwanja wa nyumbani, na tunakumbuka katika mechi iliyopita mlitoa sare. Nadhani mechi hii mtashinda, na kipi kinawapa kiburi kwamba mtashinda?
Mwandishi, mimi sikudanganye. Kwa leo, kwa sisi mashabiki wana Simba wasio na shida, leo achomoki tena, tuna hasira naye, aidha akapigwa 2-0 au 3-0.
Wafungaji gani wengine ambao unatarajia siku ya leo waweze kufunga ukiachana na Dumbia?
Ukiachana na Dumbia kuna jamaa wangu pale mwamba anaitwa Bwei. Alafu kuna Chama, kuna Ibasa Geili, kuna Mpanzu. Au lazima watu waweke kati ya moja wapo.
Lakini wahasimu wenu Young Africans wamekuwa wakiwasema sana kwamba mjasajili, hamna kikosi. Una kipi cha kuwaambia hususan mkianza kuthibitisha katika mchezo wa leo?
Bwana, mimi watani wangu nawapa pole. Nawapa pole na wajipange sana. Na msimu huu hatuachi kitu, msimu huu hatuachi kitu. Yaani wajipange kivyovyote kwa marefa na watu wa nje na kamati ya nje wajipange. Tumekaa vizuri na tumejipanga. Aisee mwandishi, mimi siongee mengi. Soma huko. Soma huko.
Bana, imeandikwa ubaya ubwela season 3 mo.
Mimi nawakaribisha sana pande la Nyegezi pale tawi la Nyegezi, nawakilisha tawi la Nyegezi. Alafu Nyegezi stendi mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Nyegezi. Kwa hiyo leo nimeamua mwenyekiti nijiachie unyama mwingi, ubaya ubwela huko pale pale. Hata semaji alikuja pale ananifahamu vizuri mno. Kimwambia bwana mnyama Kitaragwe the Don Masa Maniga bwana nakusalimia. Leo niko Kirumba nawakilisha pande za Mwanza. Aise Pamba naonea huruma sana. Leo naonea huruma sana. Ndani ya dakika 15 tayari goli. Mwandishi, amini maneno yangu nayokuambia. Ndani ya dakika 15 Goli.
goli.
Yaani tunaenda tunaongoza bila moja bila au mbili bila kipindi cha kwanza.
Lakini waga mnakimbia nyie ikitokea mmefungwa.
Mwandishi, kuna clip yangu utakuonesha hapa. Mimi ni shabiki bora au ni shabiki kindakindaki au ni shabiki mwenye roho ngumu. Mimi sio kama wale lele lele lele, hamna. Mimi ni kiroho ngumu. Unapokuwa shabiki wa Simba utakuwa na roho ngumu.
Bana, baada ya kupoteza misimu kadhaa mfululizo kombe la ligi kuu, Simba wanasema raundi hii wanachukua. Unaizungumziaje hii?
Raundi hii tunachukua na tukienda katika klabu bingwa. Aisee, finali naiona mzee.
Simba anaingia tena fainali kama msimu uliopita kwenye shirikisho.
Naiona sio shirikisho, klabu bingwa naiona fainali.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa leo na kipi cha kuwaambia mashabiki?
Aisee, mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu wana Mwanza na waliotoka mikoani tofauti tofauti na ndugu zangu wa Dar, mimi ninachowaambia kiukweli, yani tusife moyo. Unajua unapotafuta unatakiwa usife moyo. Ukifa moyo hauwezi pata. Na katika utafutaji unapitia njia tofauti tofauti, kuna mabonde, kuna milima na kadhalika. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wana Simba wenzangu, tusife moyo, tujitume, alafu tuwe na hamasa, tujitolee, tusisubiri viongozi kule juu, tujitolee sisi ambao tuko katika matawi, katika viongozi, wajumbe na kamati zake, mwasibu na mwenyekiti msaidizi na kadhalika, tujitolee katika mtawi wetu kuhamasisha.
Okay.
Kwa sababu
Lakini unawakumbusha kwamba leo ni tatu za uhakika.
Leo ni tatu. Yaani sipo zidi tatu ni mbili. Tena bila.
Sawa sawa.
Bila. Unajua wale wenzetu tayari wameshapigwa, wamesha nani namna gani wanadaiwa goli, wamesha yani mechi moja na goli wakapachuka goli. Japokuwa walishinda tatu sijui tatu ngapi sijui. Lakini goli. Wenyewe washapigwa goli, sasa bado hatujapigwa goli.
Bwana, nakushukuru sana. Hongera.
Shukrani.
Kutana na mshabiki mwingine hapa. Huyu ni mshabiki wa kikosi cha Pamba Jiji bila shaka kwa sababu amevaa jezi ya Pamba Jiji. Unaikubali sana Pamba Jiji?
Si nyumbani bana.
Hivi kipi ambacho kinawapa kiburi msimu huu ukizingatia wachezaji wengi wameshaondoka, wamekuja wengi wageni?
Unajua dunia ni utandawazi, na mpira siku hizi sio kipaji. Ni formation ya mfumo wa kocha. Kwa hiyo wasiwasi wako ni nini? Kwa ni timu ya taifa mtu anakabidhiwa siku ngapi? Si wiki moja tu, wiki ya pili anapewa kwenda kutetea taifa.
Leo wanakula za uso leo.
Kwa hiyo manake mna uhakika na kikosi, mna uhakika na mifumo ya kocha, ndio maana
ndio maana yake nikwambia siku hizi mpira ni formation, sio kipaji.
Leo ngapi leo? Mtu anakula 2-1.
2-1. Eh.
Kwa maana Pamba Jiji inashinda, inachukua pointi 3 uwanja wa nyumbani.
Si nyumbani, ni kawaida yetu sisi kwa huyu.
Lakini kumbuka mchezo uliopita dhidi ya Dodoma mlitoa sare. Sasa hivi mnaenda kwa mpinzani mgumu kidogo, Simba
Hayo ya zamani, hayo ya zamani. Mimi nikwambia hivi, huyu ni kawaida yetu sisi hapa. Ndio wewe mwenyewe uwanjani ujishuhudie.
Bana, mchezo wa hii leo alama tatu muhimu, Simba anazihitaji na Pamba Jiji anazihitaji. Wewe binafsi unatamani kocha kikosi chake kiwaje, hususan pale nafasi za mbele kiwaje, ili muweze kupata ushindi siku ya leo?
Wakati huu formation ya kikosi maalum 11 ile bado haijajulikana. Hata mimi nikipanga itakuwa ni uongo. Tumwachie nafasi kwanza, kwa sababu ni mechi ya ndio ya pili, tumwachie nafasi kwanza. Kocha mawazo yake ni yapi? Lakini mimi namwamini na naamini timu yangu, usajili wake ni mkubwa. Unajua hata wewe mwenyewe furahia kwamba bila Pamba huwezi kuona Simba, huwezi kuona Yanga. Kwa hiyo nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza. Kelvin Nashon alikuwa mchezaji wa Pamba Jiji, sasa hivi yupo Simba. Kwa maana ya kwamba baadhi ya mifumo yenu wanaijua, nadhani mnaweza mkatoboa.
Hiyo ni ajira. Yaani kwani ukimwajiri mtu kwenye kampuni yako akiondoka ndio umefilisika wewe? Hiyo ni ajira. Yule kwa maslahi yake, na hapa hata akitoa siri njia ni zingine.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji wa Simba, inaweza ikawa hii ni faida kwa upande wa Pamba. Baadhi ya wachezaji wa Simba akiwemo goalkeeper wa kikosi cha Simba Kasal amepata majeruhi, lakini pia kuna wachezaji kama Libasse pia nao naye Libasse ana majeruhi. Huenda hii ikawa faida kwa upande wa Pamba. Nadhani mnaweza mkaitumiaje kuweza kupata ushindi?
Wanasema adui yako muombe njaa, inaweza kawa ni kweli, heri hiyo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ikitokea hivyo.
Bana, neno moja kwa mashabiki wa Pamba unawaambiaje kuelekea mchezo huu?
Moja, tujiamini, timu yetu ni nzuri, na mimi kama mkazi wa Mwanza nasema cha kwanza cha kwetu nyumbani. Karibuni sana, tukutane uwanja wa 2-1.
2-1. Hongera sana.
Naitwa Ramadhani Maganga, kwa jina maarufu Satu Sangala.
Okay. Tuko pamoja.
Asante.